Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kipenzi mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik katika kipindi ukipendacho cha darsa ya Bulughul Marami kupitia TV yako pendwa Kishki Online TV. Nikwambie ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena wa leo na darsa nyingine mpya tena ambayo ni mfululizo na mwendelezo wa kitabu chetu cha Bulughul Marami hadithi nambari 78. Na kama uko mbali na kitabu basi ni kuombe uwe karibu na kitabu chako na fungua hadithi nambari 78 ili tuweze kusoma wote sambamba. Kama ilivyo kawaida yetu, huwa tunasoma matini ya hadithi kisha kuifafanua, kuitarjama kwa lugha ya Kiswahili na kuitolea maelezo hadithi kupitia akwali za wanawachuoni walioisherehesha hadithi hii na kutufafanulia na kutufahamisha maana na ahkamu mbalimbali ambazo zinapatikana katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na moja kwa moja ni tuanze kuisoma hii hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadkhulu al-khala fa ahmilu ana wa ghulamu nahwi idawatan min ma'in wa anazatan fayastanji bilma. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Anas mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, radha Allah ziwe juu yake, anasema ilikuwa Mtume wa Allah ateremshe rehma juu yake na amani akienda kukidhi haja katika eneo linaloitwa khala, kwa maana sehemu ya kujitenga kwa ajili ya kukidhi haja. Fa ahmilu ana, ilikuwa nikimbebea mimi, wa ghulamu nahwi, na kijana mwenye umri wa rika langu, idawatan, chombo cha kubebea maji, idawata mimma, chombo cha kubebea maji, wa anazatan, na mkuki, fayastanji bilma, anaenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kustanji kwa kutumia yale maji. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim. Ghulamu, alghulamu as-sabiyu min alwiladata ila albulughi, min alwiladati ila albulughi, ni kijana kuanzia hata umri wa kuzaliwa mpaka kubaligh. Huyu anaitwa ghulam, na hasa akiwa ni wa kiume. Waljamu, na wingi wa neno ghulamu inaweza ikawa aghlima au waghilma au ghilmanu. Aghlimatu wa ghilmatu wa ghilmanu, hizi zote ni wingi wa neno ghulam. Nahwi ay muqaribu li fi sinni, ay maana yake tumekaribiana umri sawa na yeye. Idawata bikasri lhamza, neno idawa kwa kuweka hamza kasra, mufrad adawi, ni umoja wa neno adawi. Qirbatun saghiratun min jildin tutakhadhu lilma, ni birika au kama kopo lakini hutumika kuwekea maji, lililotengenezwa kutokana na ngozi. Hili linabebewa na lilikuwa linatumika kubebea maji. Anaza bifathi laini almuhmala, neno anaza kwa kuweka aini fatha ambayo haina nukta juu yake, wa fathi nun, na kuweka fatha harfu nun, waza anazata jamu anazat, ni wingi wa neno anazat. Wa hiya asa, ni fimbo, qasiratun, fupi, fi rasiha hadid, katika incha yake kuna chuma, tusama zujja, chuma ambacho kinaitwa zujja. Wa zujja huwa sinan, ni mkuki au mshale. Fala anazata hiya rumh, hiyo anaza ni mkuki mfupi ambao hauna kimo kirefu sana. Fayastanji, neno fayastanji, alistinjau alqat'u. Alistinja maana yake ni kukata kitu, kukiondosha kabisa. Fahuwa qat'u aladha anhu bilma walhijara, ni kuikata najisi au uchafu kwa kutumia maji au mawe. Liannahu maakhudhu minan najwa, limetokamana neno hilo alistinja limetokana na najwa. Wa huwa al-adhra, naye ni uchafu. Qala fil misbah, imesema katika Misbah, istanjaitu ghasaltu mawdi'an najwa, nimestaji maana yake amekosha sehemu kuliko kuwa kunatoka uchafu. Au masahtuhu bihajarin, au nimefuta ile najisi kwa kutumia jiwe, au madrin, au vumbi, au lile linalotokana na udongo. Ama alistijmaru, ama neno alistijmaru fahuwa izalatu najwi bilhijarati wahdaha, ni kuondosha najisi kwa kutumia mawe peke yake. Ama listinja unaweza kutumia vyote kwa pamoja au maji peke yake. Ma yukhadhu min alhadith, hukumu na fiqhi tunaoipata kupitia hadithi hii adhim ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hukumu ya kwanza, Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu tasharafa bikhidmati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sinin. Huyu Anas ni mmoja wa vijana wa watu wa Madina ambayo aliletwa na mama yake kuja kumtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alimtumikia takriban sio chini ya miaka kama inavyosemwa katika sira miaka 10. Allahu akbar. Ina maana amemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam tokea alipofika Madina mpaka alivyofariki dunia. Hiyo ni sharafu kubwa sana ambayo anayo manqab alionayo Anas kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mtumishi wake. Ikiwa kusuhubiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kumfuata yale anayoyasema ni darja, basi kumtumikia ni darja nyingine ya juu zaidi. Yu'khadhu min al-khala annahu kana sallallahu alayhi wasallama yastatiru bihaythu la yarahu ahad. Tunapata kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akienda kukidhi haja sehemu ambazo hakuna yeyote ambaye anaweza akamuona, kwa sababu makanu kashful aura ni sehemu ambayo ni ya kujifunua na ni sehemu ambayo ni ya aibu. Kwa hiyo kwa heshima na utu na ubinadamu na hadhi, haipaswi kwa binadamu kufanya hivyo, na hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatufunza na ndivyo inavyotakikana tuishi. Fayambaghi, inatupasa sisi Waislamu qadai hajatahu an yastatira, fayambaghi ala ahadin idha arada an yaqdi hajatahu an yastatira anil uyun, yeyote kati yetu sisi anapotaka kukidhi haja yake basi ajistiri, ajifiche, watu wasimuone na wala wasijue kwamba hapo aliko anafanya nini. Ima bilbu'di, ima kwa kwenda mbali na watu waliko, au ighlaqi babi makani qada'i alhaja, au kufunga mlango wa sehemu ile ambako unakidhi haja yako, au wadhi ma yasturuhu minan nas, au ukaweka pazia ambalo litakuficha kunako na macho ya watu. Huo ndio ustaarabu, huo ndio utu, huo ndio Uislamu, Hiyo ndio heshima, hiyo ndio murua, na huo ndio utu uzima na akili timamu inavyotuongoza na inavyotuelekeza. Ama mtu kufanya kinyume na hivyo, amejiondoshea heshima yake, amejivunjia heshima yake na hadhi yake, na pia amefanya kitu ambacho hapaswi binadamu mwenye akili timamu kukifanya. Hukumu nyingine tunaojifunza, yadullu ala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yafalu dhalika fil fada. Hichi kitendo cha kuchukua anaza na kubeba chombo cha kuchotea maji na kubebea maji kuenda nacho sehemu, ilikuwa ni sehemu anafanya hivyo kwa maeneo ambayo hayajajengwa. Ewa, kama yangekuwa ni maeneo yaliyojengwa, bila shaka ilikuwa tayari maji yamo ndani, na akitaka kwenda kukidhi haja mtu anaingia pasina kuhitajia fimbo ambayo anaweza katundikia nguo iweze kumstiri mfano, na kubeba maji na wakati maji yako chooni. Walaisa fil buyut, hili halikuwa linafanyika majumbani. Fa inna alhanazata wal idawa almahmula la yahtaju ilayhima ghaliban illa fil barri. Hii fimbo, huu mkuki mfupi na chombo cha maji kinachobebwa bila shaka huwa hakihitajiki isipokuwa ni maeneo ya nchi kavu kule bara, sehemu za wazi ambazo hazijajengwa. Ama majumbani bila shaka patakuwa na chombo kilichoandaliwa tayari, kimewekwa maji, mtu akitaka kwenda kukidhi haja anayakuta maji tayari yamo ndani. Fiqh nyingine tunaipata kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Anas, jawazu liqtisari fil istinjai ala alma, inajuzu mtu kutumia maji peke yake kwa wakati anastanji pasina kutumia jiwe kisha afatizie maji, kwa sababu maji ndiyo ambayo yanakata na yanaondosha najisi, na kitendo cha kushika utupu na kuiondosha ile najisi si jambo ambalo limekatazwa, bali huko ni kuiondosha na wala si kuichezea. Al-ahwalu thalatha fil istinja, kuna hali tatu katika kufanya alistinja. Afdaluha, kuna iliyo bora na kuna yati ba'dahu fil fadila al-iqtisaru ala al-ma duna al-hijara, na ya tatu hiya al-iqtisaru ala al-hijarati wa nahwiha wa hiya mujzi'atun illa anna al-awlayaini afdalu. Kujitosheleza au kutumia mawe peke yake na mfano wake yakawa yanatosheleza kuondosha najisi pasina kutumia hivi viwili vya mwanzo. Tuanze kuielezea hii ya kwanza. Afdaluha aljamu baina alhijarati walma, mtu anapokidhi haja iliyo bora zaidi ni kutumia mawe na maji. Bitaqdimi alhijara, kwa kutanguliza jiwe, wanahwiha na mfano wake, thumma itibauha bilma, kisha ukafatizia maji. Liyahsula kamalu linqai watatahur, ili ipatikane ukamilifu wa kuondosha ile najisi na kuitakasa sehemu husika na kuitoharisha. Qala an-Nawawi, al-Imam Nawawi anasema alladhi alayhi jamaatu salafi wal khalaf, kauli wanaoitumia kundi kubwa la wema waliotangulia na wasasa, wa ajma alayhi ahlul fatwa min al-a'immati al-amsar, na ndio kauli ambao fatwa ya wanawachuoni wa miji mbalimbali wanaenda nayo, anna al-afdala an yajma baina al-ma'i wal-hijara, iliyo bora katika kufanya istinja ni mtu kutumia vitu vyote viwili, mawe na maji, au mfano wa kile kinachokaa badala ya mawe, ukakitumia kama mfano tishu kavu, ukajifuta kwanza, alafu kisha ukatumia maji. Hii ndio kauli walionayo aimmatu al-amswari, maimamu wa miji mikubwa mikubwa ya Kiislamu. Fayastamilu al-hajar awalan litakhaffufi an-najasa, anatumia jiwe kwanza au zile tishu ili aikaushe ile najisi. Wataqilu mubasharatuha biyadi, ili ipungue kuigusa hiyo najisi kwa mkono. Thumma yastamilu alma, kisha baada ya hapo, baada ya kuifuta na kuiondosha, anafuatizia kutumia maji.
Fa in arada al-ikhtisara ala ahadihima, akitaka kuishia kutumia kimoja kati ya hivi viwili, jaza al-ikhtisaru ala ayihima shaa, itajuzu ndiyo kutumia moja kati ya hivi viwili atakachokitaja, sawa wajada al-akhar au lam yajiduhu, moja awe amepata kingine au hajapata kingine, lakini akitaka kuishia na kimoja anaweza akaishia nacho. Fa in iktasara ala ahadihima, na atakapoishia na kimoja, falma afdalu min alhajar, kutumia maji ni bora zaidi kuliko kutumia mawe pale anapokuwa anavyo vyote viwili, anataka kutumia kuchagua kati ya hivi viwili, atumie kimoja. Ama hali ya pili, yaati ba'dahu fil fadila, ambayo inafuatia katika ubora ni al-ikhtisaru ala alma duna alhajar, ni kuishia kutumia maji pasina mawe, na hii ndiyo inayofuatia katika ubora. Ndugu mtazamaji, naashiriwa ni mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena. Tuende mapumziko. Mtazamaji wa Kishki Online TV. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi na dakika chache za kupita tangazo. Tulikuwa tunaelezea hatua na madaraja aina tatu ya aina ya kufanya alistinja. Ipi bora? Bora tumesema ni kuchanganya baina ya jiwe au kinachokaa mfano wa mawe kama vile tishu na maji. Unaanza na jiwe au hiyo tishu, kisha unafatizia maji. Baada ya kuikausha, alafu kisha unafatizia kuosha kwa maji. Inayofuatia katika ubora ni kutumia moja kati ya mawe na maji, lakini kutumia maji ni bora zaidi kuliko kutumia jiwe. Ya tatu ni kuishia kwa kutumia mawe badala ya maji na kuchanganya. Wa hiya mujzia, hii inatosheleza na itakuwa imehesabika umefanya istinja, lakini haitokuwa bora kama kutumia mawe na maji au kutumia maji badala ya mawe. Hukumu nyingine tunaojifunza kupitia hadithi hii ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, mwansari huyu, istidadu lmuslimu bituhurihi inda qada'i lhaja, inapaswa kwa Muislamu awe na maandalizi ya kujitaharisha ili anapokidhi haja aweze kujisafisha na kujitakasa na kujitoharisha inda qadai lhaja, pale atakapokuwa amekidhi haja, lialla yuhawijahu ila alqiyami watalawuth bin najasa, ili asiye kapata haja ya kusimama baada ya kuwa tayari ameshakidhi haja yake. Maandalizi ya maji, mawe inatakiwa yafanyike kabla ya kwenda kukidhi haja au ya kwanza kukidhi haja, ili asije kapata haja ya kuinuka kusimama ukajichafua tena, kitu ambacho hakitokuwa ni kizuri. Baadhi ulama kariha al-ikhtisara fi listinjai ala almai, baadhi ya wanawachuoni wameona ni inachukiza kuishia kutumia maji peke yake. Wa'allahu alkaraha indahum wa illatu alkaraha indahum mulamasatuhu an-najasa, kilichopelekea kwamba waone ni makuruhu kutumia maji peke yake ni kule wakati unatumia maji unaanza kuigusa najisi na mkono wako. Kwa hiyo wanaona hichi ni kitu ambacho inakuwaje unashikashika uchafu, wanaona ni makuruhu. Lakinahu qaulun marjuh, lakini hii ni kauli ambayo haina nguvu. Wa ta'lilu dhalika ghaira sahih, na kutolea sababu eti wewe unaigusa najisi, hiyo sio sahihi, kwa sababu hujaenda chooni ili ukaenda kuchezea najisi. Lima yati, kwa sababu zifuatazo. Awalan, annahu raddun wa muaradatu lihadha alhadithi sahih, Hapa ni kupingana na kwenda kinyume na hadithi sahihi ambayo inaonyesha Mtume swalla salam alitumia maji, kana kwamba wanamkosoa Mtume swalla salam, na hicho sio sahihi. Pili, anao yahsulu bilmai linqau tam, kiuhalisia maji ndio ambayo huwa yanasafisha vizuri kuliko kitu kinginecho. Kwa hiyo ile kutaharisha kuliko kutimia kunapatikana kwa kutumia maji. Iweje sasa kutumia maji tena ikawa ni makuruhu? Tatu, anna mubasharata najasa, kuigusa najisi lizalati wakati unaiondosha, la mahdhura fiha, hakuna katazo. Wewe unaonaje ubaya tena wakati ndio unaiondosha? Utaiondoshaje bila kuigusa? Fa inna hadha laha fa inna hadha laisa istimala laha, kwani kuigusa huku sio kuitumia, ni kuiondosha sehemu husika ili isiwepo na ili ubakie kuwa ni msafi mtakatifu, hauna harufu, hauna kiini cha najisi cha aina yoyote. Wainama huwa takhallusu minha, bali wakati unaigusa ni kuepukana nayo ili uweze kuwa mbali nayo kwa kuiosha na maji. Nadhira lidhalika, sasa kilicho badala ni kutumia maji. Izalatul almuharrami tayyib anhu, ni kuondosha kilichoharamishwa kwa kutumia kitu kizuri. Bijamii almani min kulli minhuma, kwa kujumuisha vilivyomo vinavyoweza kujumuishwa kwa pamoja. Faizalatu laysat mahdhuran fil ihrami wa in bashara, kuondosha kitu haiwi ni yenye kukatazwa katika kilichokuwa haramu. Qala Sheikhul Islam, Sheikhul Islam anasema jawazu mulamasatu najasa lilhaja, inajuzu kuigusa najisi panapokuwa na haja. Kama hapa umekidhi haja, huwezi kubaki nayo mwilini mwako, inabidi uiondoshe kwa kuisafisha, na wakati unaisafisha utagusa, lakini ukiwa unatumia maji. Wala yukrahu dhalika fi asahi riwayataini an Ahmad, wala kitendo cha kuigusa najisi wakati unaisafisha haichukizi kwa moja ya kauli zenye zilizo sahihi za Imam Ahmad. Wa huwa kaulu aktharu alfuqaha, na hii ndio kauli ya wanawachuoni wengi. Idh innal istibraa min albauli la yakunu illa ba'da alisabati bihi, kuepukana na haja ndogo hakuwezi kukapatikana isipokuwa mpaka kwanza uipate hiyo haja ndogo ndo unaepukana nayo. Unaepukana nayo vipi? Kwa kuitoa mwilini mwako. Kwa hiyo huwezi ukasema hichi kitendo cha kutoka na haja ndogo hakifai. Sasa utafanyaje ili isiwepo haja ndogo katika mwili wako? Inabidi uitoe alafu kisha ujisafishe. Fiqh nyingine tunaipata kupitia hadithi hii, tahfudhuhu an a'yunin nadhirin. Wewe Muislamu unatakana ujihifadhi na macho ya watu kuto kuonekana ukiwa katika hali ya kutokuwa na nguo. Wadhalika bijalihi bainahum wa bainahu hijaban, ni kujalia baina yako wewe na baina ya hao watu kizuizi. Walau min khirqatin wa nahwi, hata kama kwa kutundika kitambaa na mfano wake, au kaenda sehemu ambayo ni ya bonde au nyuma ya mti au mto, sehemu ambayo iko chini na imejificha na watu. Fa inna an-nadhara ila aurati biduni dharura muharram, kwani kutizama uchi wa mtu ni kitu ambacho kimeharamishwa pasina dharura yoyote, ni kitu ambacho ni haramu. Jawazu istikhdamu al-ahrar hatta fi mithli hadhihi al-ashya, pia inafaa kuwafanya watu au kuwa na mfanyakazi aliye huru hata katika haya mambo ya kusafisha choo, mfano kuandaa mazingira ya chooni, usafi wa mazingira ya nyumbani, na kuwa yeye anasafisha nyumba. Ni vitu ambavyo ni jaiz. Huwezi ukasema kwamba kwa nini unamtumikisha mtu katika hivi vitu vya chini dhalili na ni mtu huru. Hapana, ndio kazi, ni kazi kama kazi nyingine, na wala hakuna aibu yoyote wala hamna kasoro, bali ni jambo ambalo mtu yeyote anaweza akalifanya, kwa maana ya kuwa hakuna kazi ambayo haifai, muda wa kuwa ni halali, hata kama ikawa ni ya chini, kwa maana ukiwa unaifanya kwa njia ya halali, wewe unahesabika uko kazini, na pia kama ni ujira au posho unatakiwa Ulipwe kama anavyolipwa mtu mwingine. Kama ni kuajiriwa, anatakikana uajiriwe kama anavyoajiriwa mtu mwingine. Kama ilivyo leo hii kuna wafagia barabara, ni ajira hiyo. Mtu akiipata hiyo kazi anaweza akaifanya na wala hakuna udhalili wowote, mtu akuwa ni kipato cha halali. Ukifanya kazi ya juu ukawa unapata kipato cha haramu, hiyo kazi ni dhalili, hata kama ikawa na kipato kikubwa na hata kama ikawa watu wengi wanaifuatilia na wanaikimbilia. Ewa. Tusome hadithi nyingine inayofuata, ndugu mtazamaji, ili tuweze kuendelea na utaratibu wetu. Kama kawaida huwa tunasoma matini ya hadithi. Nifuatilie tusome wote pamoja hadithi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'a. Wa 'anil Mughira bin Shu'bah radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam khudhil idawata fantaliq hatta tawara anni faqada hajatahu muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Mughira bin Shu'ba radha Allah ziwe juu yake amesema, aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam niletee chombo cha maji. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa mbali, simuoni, nikawa simuoni kabisa. Akaenda akakidhi haja. Hadithi hii ni muttafaqun alaihi. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, al-idawa taqaddama sharhuha fi alhadithi sabiq. Idawa tumeshaielezea katika hadithi iliyotangulia, naye maana yake ni chombo ambacho kilikuwa kimetengenezwa na ngozi kilichokuwa kinatumika kubebea maji. Tawara anni, istatara anni wastakhfa, akawa amejificha na mimi na akawa haonekani, akawa simuoni. Hajatahu, alhaja ma kana muhtajan ilayhi, haja ni kile unachokihitajia. Walhajatu jamuhu hajun, haja wingi wake ni haju, bihadhfi lha, kwa kuondosha ha. Wa hajatun, au wingi wake mwingine hajatu. Wa hiya huna kinayatan an tabawul wa taghawut. Hapa haja ni kinaya, ametumia mafumbo ya kukusudia kwenda haja ndogo, kukidhi haja ndogo au haja kubwa. Maana ya hadithi na hukumu zake. Tunapata hukumu gani kupitia hadithi hii ya Mughira ibn Shu'ba? Moja kati ya ahkamu tunayoipata, istihbabu albudi watawari anin nas, ni sunna kujificha na kuwa mbali na macho ya watu wakati unakidhi haja. Inda iradati qadai alhaja, wakati unataka kukidhi haja, jistiri macho yako, jiepushe, jiweke mbali na ujihifadhi, usiwe unaonekana na watu. Ndio heshima na ndio ustaarabu na ndio binadamu na ndio utu na ndio murua na tabia njema. Amma satru al-aura ani nnasi fawajibun, ama kujifunika ukawa umestiri uchi wako ndiyo jambo la wajibu. Litaharimi kashfiha illa fi mawadhi khassa, kwa sababu ni haramu kujifunua kuonekana uchi wako isipokuwa maeneo maalumu na ya dharura itakapokuwa imetokea. Mfano, mtu anatibiwa na daktari, ana jipu, ana kidonda, anatakiwa afanyiwe operation, anatakiwa afanyiwe vipimo, anatakiwa afanyiwe upekuzi, ijulikane kinachomuuguza ni kitu gani. Hapa ni dharura na ni sehemu maalumu, tena chumba maalumu. Yule tu anayepaswa kuona ndiye atakayeona, wala watu hawatopiga picha waanze kuzianika katika mtandao, au hawatopiga picha waanze kuziweka kwenye status kwa fulani ameonekana yuko uchi. Huo sio binadamu na wala sio utu, wala sio heshima. Hata wewe ulioiweka, hata utaonekana kwamba wewe huna adabu kwa watu na wala huna heshima, kwa sababu ni binadamu kama wewe. Kwa nini umtangaze alivyo hivyo katika mazingira ya uchi? Na ndiyo maana haifai kueneza picha za uchi mitandaoni au sehemu yoyote ile, kwa sababu hiyo ni kujivunjia heshima wewe na kumvunjia heshima yule ambayo limemtokea hilo jambo. Kwa hiyo inapaswa watu wasitiriane, waheshimiane, wahifadhiane pale ambapo patakuwa na aibu na kasoro. Ikiwa tu kuzizungumza kwa mdomo haifai, sikuambii kuzipiga picha ukawa naeneza na kurusha video au klipu au picha ulizozipiga za uchi kwa yule mtu. Mbaya zaidi, Watu leo hii wamefika mahala kueneza hata yale ambayo yanafanyika ya baina ya mume na mke kwenye mitandao. Huu ni uhayawani na kukosa haya na kukosa akili ambayo inatuongoza yaliyo mema na yaliyo mabaya, tukayaacha mabaya tukafanya yaliyo mazuri. Huyu mtu amekosa hivyo vitu vyote. Lau angelikuwa na asilimia chache ya hivyo hiyo akili, asingefika mahala akaanza kueneza uchi katika mitandao. Sio wa kwake ndio, lakini ni binadamu wenzake, ni binadamu kama yeye. Hata kama ukawa ni mnyama wewe, huyo mnyama anavyofanya hivi inahusiana na nini? Kama una akili timamu utafikwa na haya, huwezi ukafanya. Achilia mbali kuwa na dini, achilia mbali kuwa na imani, achilia mbali kuwa na uchamungu, achilia mbali kuwa na akhlaqi, akili tu ya kibinadamu, ule utu tu, huwezi ukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivi havifai kisheria, wala havifai kibinadamu, wala havifai kimaadili, wala havifai kiutu. Kwa hiyo tujiepushe na vitu kama hivyo. Kama ambavyo haifai barabarani, njiani watu wanapita, wewe unasimama unaanza kukidhi haja. Ndiyo, labda umefikwa na haja kama binadamu, umekazwa kiasi ambacho huwezi ukapata sehemu, omba kwa jirani, hakuna binadamu atakuzuia, bali watakuonea huruma na watakuficha sehemu ambako wanaona kwamba wewe unastahiki kufanya hivyo. Ndugu mtazamaji, naashiriwa dakika na wakati tulionao katika kipindi chetu cha leo kimeishia hapa. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuonyeshe haki na atujalie kuifuata, na atuonyeshe batili atujalie kuiepuka. Nasalullah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuquna ittiba'ahu, wa an yuriyana albatila batila wa yarzuquna ijtinabahu, wa an yufaqihana fi ddini wa yuallimana at-ta'wil wa tafsir. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.